Vipi, mbona uko hivyo? Una tatizo gani? Unajua mimi nilitegemea saa hizi unaweza kukaa ndani unajisomea. Mbona umekaa nje hapo peke yako?
Hapana kaka, sina tatizo.
Mjomba.
Mjomba, kwema?
Ah, kwema.
Ehe. Una tatizo gani?
Hamna kaka, ni uchovu tu.
Ah, mjomba. Mimi nilimwambia tu muda mrefu kama anajisikia uchovu aingie ndani, akapumzike, lakini akawa kama mtu fulani hivi kama hataki tu hivi, lakini aliniambia kwamba anahitaji kukaa nje ili apunge upepo. Na sijui ana shida gani yani.
Sasa kama uchovu, kwa nini usiingie ndani ukapumzika? Au unamuogopa mjomba?
Hapana kaka, hata simuogopi mjomba.
Usimuogope bwana mjomba. Mjomba ni mama, huyu ni mama yetu.
Mjomba ni mama, lakini japokuwa sina maziwa bwana.
Sawa, usimuogope mjomba. Sawa.
Sawa.
Huyu ni mama bwana. Huyu ni mama bwana. Mama yetu usimuogope. Mjomba, mimi natoka hapa naelekea kwenye mishemishe. Na hisi tutaonana baadaye. Na kama kuna chochote utaongea na Yuni. Kuhusu mazingira ya mchana Yuni mwenyewe anaelewa. Kwa kila kitu kitakaa sawa mjomba.
Ah, mjomba usijali, usijali mjomba. Mimi nipo tu hapa na mjomba. Tutakaa sawa tu.
Basi sawa mjomba. Yuni.
Abe kaka.
Baadaye upike mapema mjomba ale.
Sawa kaka.
Mjomba baadaye bwana.
Haya mjomba.
Mjomba nini? Mjomba niache mjomba, mjomba nini? Mjomba niache mjomba.
Una tatizo gani?
Siko sawa kaka.
Nini kinasumbua?
Tumbo linaniuma sana.
Sasa tumbo linakusumbua ndio hivyo?
Linaniuma sana.
Limeanza muda gani?
Muda ambao uliondoka ndio limeanza kuniuma.
Sawa. Vipi mjomba?
Ah, safi tu.
Mpo wako analalamika nje kwamba anajisikia vibaya. Amekwambia chochote?
Anajisikia vibaya?
Ah.
Ah, mimi hajaniambia chochote kile.
Sawa.
Ngoja niwahi ili kakake asimwambie chochote kile. Maana akimwambia itakuwa ni shida.
Sasa sikia. Nenda pharmacy pale kwa dada. Kachukue dawa alafu mwambie mimi nitampitishia hela.
Hapana kaka, naomba tuende wote.
Kwani ukiwa na shida uwaga si unaenda pale? Wewe mwanamke unaweza kuwa na matatizo yako. Nenda pale wewe muelezee. Alafu mwambie kaka akirudi atapitisha hela, sawa?
Hapana kaka, najisikia vibaya sana, ningeomba unipeleke.
Mimi ninavyoona ni bora tu tumpeleke wote. Kwa sababu inakuwa sio vizuri mtu anaumwa alafu umwache aende peke yake. Inakuwa sio vizuri, inaweza akazidiwa njiani huko akaanguka ikawa mambo mengine. Mimi naona bora aende akajiandae, alafu sisi tumpeleke wote.
Sawa. Basi nenda kajiandae ili tuongozane na mjomba. Sasa nenda ndani kamwelezee mwanamke mwenzio unavyojisikia. Kama kuna chochote mwambie, mimi nikirudi nitalipa.
Sawa kaka.
Karibu Yuni.
Asante daktari, lakini mimi siumwi chochote. Napitia mambo magumu sana kwa sasa. Natamani kumwambia kaka yangu lakini naogopa sana.
Ni magumu gani hayo unayopitia mdogo wangu? Hebu niambie.
Umempatia dawa gani?
Flagyl na Panadol.
Mpatie, nalipia mimi.
Mjomba, mimi acha nielekee kazini kwa sababu kuna vitu nilisahau, ndio maana muda ule nikarudi. Kwa hiyo nyinyi elekeni tu nyumbani. Na kama kuna mazingira mengine Yuni anaelewa kila kitu.
Mjomba, haina shida, haina shida. Wewe nenda tu kazini, mimi nipo. Usijali.
Sawa.
Hapana kaka, si tungeenda tu nyumbani.
Sasa Yuni, kakako aende wapi tena? Eh? Wakati amekwambia kabisa hapo anakwenda kazini kwa kama mambo mengine sawa. Mimi na wewe tuelekee nyumbani tu. Nyumbani si hapo tu, si karibu tu nyumbani tumeshafika eh? Kwa hiyo ondoa shaka mjomba. Eh? Na kuhusu dawa ondoa shaka, mimi nitamsimamia vizuri tu na atameza hizo dawa, wala usijali.
Basi sawa mjomba, Yuni, usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa kaka.
Utajisikia vizuri eh? Usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa.
Hayo.
Alafu nisikilize. Hili jambo sitaki umwambie mtu yoyote yule. Hili jambo nataka liwe siri. Sitaki umwambie mtu yoyote yule. Hata kaka yako pia hapaswi kufahamu hili. Na endapo ukinyanyua mdomo wako na kumwambia mtu yoyote yule, hata awe kaka yako, hata hawe nani, na kuahidi nitakufanyia kitu kibaya sana ambacho hautoamini katika maisha yako. Umenielewa?
Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini mjomba.
Sitaki cha lakini. Nimeshaongea, nimemaliza. Sitaki unyanyue mdomo wako na kuongea chochote kile.
Nakwambia tena, sitaki useme kwa mtu yoyote. Hii narudia tena na namaanisha yani. Nikisikia kuna mtu umemwambia chochote kile, wewe utafahamu upande wangu wa pili ni upi.